Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu ambaye kwamba unanitazama katika kipindi hichi kidogo ambacho tunakumbushana mawili matatu, tunafikisha ujumbe ambao kwamba utatufikisha katika marudhati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo nataka nikufikishie ujumbe mdogo tu, lakini naamini, namwomba Mwenyezi Mungu uninufaishe mimi na wewe unanitazama pia ukunufaishe vile vile. Nataka nizungumze istiqama nini? Mwenyezi Mungu katika Qur'an Al-Karim anasema, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Sadaqallahu alazim. Istiqama maana yake ni mtu kunyooka sawa, kulingana sawa katika kuyafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiweka mbali kabisa na kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kujiepusha na bid'a zote ambazo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo amezikataza katika hadithi zake zilizokuwa sahihi. Istiqama ndio ambayo kwamba imemfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imfanye imtie uzito pale ilipokuja aya ikaambiwa fastaqim kama umirt. Mtume aliamrishwa mambo mengi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini alipoamrishwa kwenye jambo la istiqama ikathibiti katika hadithi akasema shayabatni hudun wa akhawatuha, akimaanisha kwamba jambo aliyoamrishwa katika surati Hud limemtia uzee, limemfanya kuona kwamba jambo hili si jepesi, ni jambo zito. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jambo hili ameliona zito, sembuse mimi na wewe. Kwa hiyo ni kumuomba Mwenyezi Mungu atuafikishe tuwe katika watu ambao kwamba watakuwa na istiqama na katika watu ambao kwamba watafika katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya huwezi kuyapata isipokuwa kumuomba Mwenyezi Mungu dua na kufanya ibada na kutaka Mwenyezi Mungu akuwafikishe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.